Zindiko hilo, hae, zindiko hilo, zindiko, zindiko hilo, oh.
Wengine wanaweza kusema ni bakora, kumbe ndani kuna mguu wa mtoto.
Hapana. Hii fimbo tu hii.
Na waamuru, nendeni katika bwawa la makunywesho. Nahisi kuna binadamu anafuatilia nyendo zetu. Sawa?
Sawa mkuu.
Fanyeni haraka na waamini, sitaki mniangushe.
Sawa mkuu.
Ah, poteni.
Mshindo.
Ushaanza tena? Si nilikuwa humu ndani lakini.
Sasa unaenda wapi baba yangu?
Naenda kwa Yope. Sitachelewa kurudi. Sawa.
Ushaanza safari zako hivyo. Sasa mimi unaniacha mwenyewe hapa, nitakuwa mpweke.
Najua baby, lakini sitachelewa, nitaenda alafu nitarudi mapema sana. Sijui umenielewa.
Sawa.
Nikuletea nini?
Nilete chocolate.
Ah, bado hujaacha tu. Sawa, sio mbaya, nitakuletea.
Okay, sawa. Lakini mi pia nitatoka hapa. Nitaenda zangu kuchota maji, unaweza ukarudi hapa usinikute.
Wewe si ndio umeniambia nirudi, lakini niwahi kurudi. Alafu kumbe unatoka. Okay, sawa. Hebu fanya hivyo basi. Sitachelewa. Okay. Nakupenda.
Nakupenda pia. Take care.
Ah, basi mama, ndo kama hivyo, kwa sababu sielewi, yaani sielewi. Unakuta muda mwingine haya matukio nakuta nayaona kabisa, yaani mtu ananijia kabisa. Sasa sijajua ni ndoto ama naona reality kabisa, sielewi.
Yule mzee inawezekana akawa na michezo hiyo kweli, kwa sababu hata muonekano wake kwa hali ya kawaida hayupo sawa. Yule mzee ni mtundu mtundu.
Ni kweli mama, kwa sababu hata pa mtaani anasifika kwa sifa hizo mbaya, yaani kila mtu utopita, yani anamwongelea hili, anamwongelea lile, anamwongelea hili. Sasa mimi nashindwa hata nianzie wapi, yaani nashindwa nianzie wapi. Mbona hapa mtaani kuna wavulana wengi tu, lakini mama na kila mvulana utaona anafanya kazi na kazi zake zinamwendea tu vizuri. Kwa nini mimi tu?
Huenda mwanangu labda ameona kwako kuna nyota, maana watu kama wale huwa wanapenda kuwafuatilia watu ambao wenye muonekano, nyota, vipaji kwa faida ya kazi zake. Yule mzee mtundu.
Lakini mimi ameniandama sana mpaka naogopa, yaani unakuta mpaka najiuliza, yaani nianzie wapi, sijui nimalizie wapi, nashindwa hata nianzie wapi mama.
Hakuna shida mwanangu, Hakuna linaloshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Ninachoamini mimi, tumuelekee Mwenyezi Mungu katika hii shida. Naamini kabisa Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Mimi nimekuelewa sana mama, na ndio maana nikipata matatizo yoyote kwanza kufika ni hapa, kwa sababu nikifika hapa naamini kuwa sitokagi mikono mitupu, lazima nitapata mazingira yoyote haya. Kwa hiyo hata hili nimeona nifike hapa kwanza mama.
Usijali wewe, hata ikiwa usiku wa manane, mimi shauri mimi nitafungua kwa ajili yako mtoto wangu, na nakuahidi nitakwenda mimi na wewe bega kwa bega mpaka nijue hii shida nini mwisho wake.
Naam. Ah, ni kweli mama, ila nadhani unamkumbuka yule rafiki yangu Yope.
Ndio.
Ah, yule bwana nilipomuelezea ile tatizo aliniambia kuwa yeye ana mtaalamu wake. Ana mtaalamu wake atanipeleka ili mradi tuangalie atanisaidia, ataanza kunisaidia wapi, kwa sababu aliniambia atampigia simu kama siku akipata nafasi basi twende ili tuone atanisaidia vipi.
Nikwambie kitu mwanangu,
Naam.
katika matatizo kama haya uangalie hata rafiki wa kumwelezea. Usipende sana kufuata waganga, kwa sababu kuna wakati mwingine waganga wengine ni waongo. Sasa hivi hapa mjini kuna waganga pesa, si umenielewa? Mimi naamini mganga wetu wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, na wallahi nakuapia Mwenyezi Mungu atasimama na sisi.
Asante mama, mimi naamini utakuwa umenisaidia sana, kwa sababu
Na nitakusaidia mpaka tujue mwisho wa tatizo hili.
Ah, huyu mzee ni moto. Yaani kwa kweli unajua hata vitu vingine haviendi kabisa, unakuta mambo unataka kufanya hivi, unakuta roho nyeusi, ukitaka kufanya hivi roho nyeusi. Yaani mzee ukikutana naye tu njiani. Alafu mama hivi unamuonaga, ushawahi kumuonaga yule mzee anavaa viatu?
Unachosema ni kweli. Nimekutana naye zaidi ya mara tatu, yuko peke.
Yaani yule baba yupo kama Mrisho Mpoto.
Ah,
Yaani yule baba ni gaidi.
Ile ni shida.
Basi mimi acha nikuache, maana nilipitia tu hapa mara moja. Nataka niende nikamuone kwanza mwanao, maana tangu asubuhi nilipotoka sirudi nyumbani.
Sawa, lakini kingine baba, dua, ibada. Si unanielewa?
Naam mama, nitajitahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah nitajitahidi mama.
Inshallah, usipuuzie. Ninalokuambia ni la muhimu sana, ifanyie kazi na Mwenyezi Mungu atatusaidia sote kwa pamoja.
Amen.
Aisha, salimie mwanangu huko.
Nitamleta hapa maana alikumisi sana.
Ah, mwambie Mimi mwenyewe nimemmisi.
Sijui kesho.
Ah, nimemmisi sana kwa kweli.
Haya mama, baadaye.
Haya baba, Mungu akipenda.
Hae, zindiko ilo, zindiko, zindiko ilo, oh.
Marahaba, jambo. Mzima? Mama Kijacho. Ala, ulikuwa hujui mama? Mwambie mumeo kwamba yeye anatukwepa kwepa. Sasa mimi nasubiria hicho kinachokuja. Tutashughulika nacho. Tandalbeti kafukuta hunda mwana makangalafu.
Nitakutamtam screen upwidwe.
Ni bora ulivyokutana na mimi Samaria mwema kuliko kukutana na jini mkata kamba. Nitakutap tap screen wewe. Hao ndo majini wakata kamba. Kula chuma hiyo.
Hapana. Hapana, mimi sirudi tena mimi.
Tunakupa onyo la mwisho. Ole wako.
Ndio.
Baby. Mai.
Yes.
Samahani, naomba maji.
Kwa msumbufu. Sasa unajijua unakuja kukaa hapa, si ungebeba maji?
Mbona hutaki?
Sitaki.
Okay. Sogea nikuonyeshe kitu hapa. Sogea sasa. Huyu jamaa ananifanya na enjoy kwa kweli. Unaona? Ah. Wewe. Uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Hapana. Mimi nakujua vizuri. Wewe ni mke wangu, sawa? Unaishi kwa siku kadhaa sasa. Kama uko sawa lazima nijue. Niambie ni kitu gani kinakutatiza.
Eh, niko sawa.
Hauko sawa. Mimi nakujua. Sijui kama unaelewa. Unataka kuniambia, si ndio? Mimi nani yako?
Mume wangu.
Sasa kwa nini usiniambie?
Unajua nini? Mimi sio kwamba sitaki kukuambia hiki kinachonisibu. Shida nafikiria, je, nikikwambia hili swala utalipokeaje?
Lakini tambua mimi na wewe ni mwili mmoja. Kwa hiyo kama kuna kitu kinakutatiza alafu unaogopa kuniambia mimi, utaenda kumwambia nani tena mwingine? Hebu kwanza kuwa kawaida, alafu nielekeze kuna nini?
Mume wangu, mimi ni mjamzito.
Hebu acha basi utani. Kuwa serious.
Kuwa serious.
Oh. Asante Mungu. Okay. Yaani sitaki kuamini kuwa unakwenda kuniheshimisha. Hivi ni kweli unachosema? Yaani hata sielewi nizungumze namna gani. Kwa kweli ni kilio changu cha muda mrefu sana. Mwambie.
Nani sasa?
Namwambia Yope. We. Oh. Mbona pokea simu?
Acha bana. Usiwe na haraka.
Lakini mke wangu, unaniambia kweli?
Kweli.
Kwanza sikutegemea kama ungelipokea kwa furaha kiasi hiki, kwa sababu tulikuwa hatuna hata huo mpango.
Ni muda wetu sasa. Alafu I wish angekuwepo mama, angekuwepo baba, na naamini wangelipokea nao kama wazazi, lakini ni hivyo, Mwenyezi Mungu atawapenda zaidi. Nakupenda sana mke wangu. Baadaye uchague chakula sawa? Nitakununulia chochote unachotaka.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu Pita.
Ah.
Karibu.
Asante. Ah, mzee mwenzangu.
Niambie.
Vipi hali bwana?
Ah, nashukuru Mungu.
Habari za siku?
Ah, salama tu, sijui huko utokako.
Mbona huonekani?
Mbona mimi nipo?
Nasema ngoja nikamuone. Sije kwa umepata tatizo. Unajua tena kijiji kikubwa hiki.
Hiyo ni nini mkononi umeshika?
Ah, hii ni fimbo yangu tu jirani. Unajua ni kama gadi yangu, hii ndo gadi yangu.
Ah, wengine wanaweza kusema ni bakora, kumbe ndani kuna mguu wa mtoto.
Hapana. Hii fimbo tu hii. Naam.
Ah, nasikia taarifa nyingi mpaka unanitisha. Wewe bwana, sasa nasikia wewe ni mchawi.
Mimi?
Eh? Wewe unafuga misukule nyumbani kwako.
Eh.
Yaani unaharibu watoto wa watu katika mji huu. Eh bwana, hebu acha hizo tabia.
Hizi habari unazoniletea mimi naona kama sizielewi. Yaani na wewe unakuwa kama vile wengine wale matanda rubeti kafukuta hunda.
Ni kweli lazima usizielewe kutokana na mambo yako.
Haya bwana, kwa heri bwana. Mimi naondoka sasa.
Wewe kaa basi haraka.
Ah, make naona hizo taarifa unazoniletea. Mara sijui nini, sijui niache, sijui fanyeje, sikuelewi.
Ila nikwambie kitu mzee mwenzangu. Hiyo michezo achana nayo.
Ah.
Itakukosti.
Tanda rubeti kafukuta hunda mwana wa makangalafu.
Umekuwasha sasa.
Eh bwana, haya bwana, mimi natoka.
Bwana uishie huko huko mambo yako. Mimi kwangu hapa utachemka.
Ah bwana, asante bwana.
Ukweli kabisa.
Sawa mzee mwenzangu.
Ah, unatia aibu.
Mwanangu Maya. Katika wanangu au watoto wangu ninaoamini, wewe namba moja. Umeelewa mwanangu? Nakuamini sana mwanangu. Nataka hata kama mimi nimekufa, wewe ndio utakuja kuchukua mamlaka nilionayo. Si unajua ninavyoogopwa katika kijiji hiki?
Ndio.
Tunajua eh? Eh, sasa maagizo ninayokupa, sitaki nije kusikia umetembea na mwanaume yeyote katika mtaa huu. Umenielewa?
Kwa nini baba?
Ya, kwa sababu kama itatokea utakuwa na mwanaume, basi mwanaume huyo bila shaka atakufa, lazima afe.